Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen, na leo tutaangalia jinsi ya kuandaa hizi fajita chicken sliders. Kama hujaona jinsi ya kuandaa hizi buns, please angalia video iliyopita. Nitaanza kwa kuchanganya fajita spice mix ambazo nimeweka oregano, bizari nzima, pilipili ya kuwasha, smoked paprika, unaweza kuweka paprika ya kawaida, cayenne pepper powder, na nimeweka unga kitunguu maji, unga kitunguu saumu, sukari pamoja na chumvi. Changanya vizuri mpaka upate mchanganyiko wako kama huu hapa unaoona. Pembeni kwenye pan nimeweka mafuta ya kupikia pamoja na kuku ambaye nimemkata vipande vidogo vidogo. Nimetumia kidari cha kuku ama chicken breast. Unaweza kutumia sehemu yoyote ya kuku ambayo utaweza kumkata kuku bila ya kuweka mafupa. Baada ya kuiva, nimepunguza mafuta na sasa hivi nitaweka kitunguu maji pamoja na mchanganyiko wa pilipili boga nyekundu pamoja ya njano. Nitaweka mchanganyiko wa spices ambazo tumezitengeneza kiasi ya vijiko 2. Hizi spices zinawasha, kwa hiyo kama hupendi spicy nyingi ama pilipili nyingi unaweza kupunguza kiasi. Weka chumvi kama utapenda kuongeza, na nimeweka cream cheese. Cream cheese si lazima, lakini inaleta ladha nzuri zaidi. Vile vile inafanya mchanganyiko wako wa kuku uwe creamy, usijiwachie sana. Baada ya hapo, mchanganyiko wako ukisha kumaliza ama kuku wako akisha kuiva vizuri, weka pembeni na tayari kwa steps nyingine. Hizi buns ama sliders nimeshaweka recipe yake. Kama hujafanikiwa kuiona, rudi nyuma video moja utaweza kuangalia. Ikate katikati na uweke fajita chicken yako. Kama unapenda cheese nyingi, unaweza kuanza na cheese alafu juu yake ukaweka chicken, alafu juu ya chicken ukaweka cheese. Kama hupendi cheese nyingi, unaweza kuweka mara moja tu. Funika na sehemu ya kwanza ya sliders ama buns ambayo ulikata, rudisha kwenye pan, oka kwenye oven moto 180 kwa muda wa dakika 6 mpaka 10 au mpaka cheese iyayuke na fajita chicken slider zetu zimemaliza. Ni nzuri sana na zina taste vizuri sana. I hope umependa hii video na mtajaribu. Asanteni sana kwa kuangalia and I'll see you in the next video.